Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Biliana pamoja na Konde Boy Harmonize. Watu wanakwambia Harmonize yeye fanya juu chini basi mtoto apate mimba basi, unajua. Lakini hamjui kwamba kila mtu ana mipango yake katika maisha. Mweza mkulazimisha kwamba kwa sababu eti Harmonize yuko na mzungu sasa hivi na mimba itokee hapo hapo, hapana. Na sometimes huenda Harmonize asema kwamba si mimi mtoto ninaye, kwa sababu ninachotakiwa ninachokiombea si naweza kukipata, labda nilikuwa na maisha bora, nitengeneze misingi iliyo bora ili ninapokuja kuanza kupata watoto niwe tayari nishatengeneza misingi, watoto wangu wanakuja kuenjoy tu maisha. Lakini watu wanafikiriaga tulio wengi maskini sisi ambao tuna pesa na ukuta wanafikiria kuzaazaa sana haraka. Na mkuja kuangalia hata idadi unakuta uchumi ni mgumu sana, familia ina maisha ambayo ni magumu. Sisi ambao tumetoka katika familia za kimaskini unakuta mpo watoto 15, alafu ukiangalia maisha ambayo mnaishi maisha magumu sana. Umeona? Lakini watu ambao wameendelea wanakuwa na mipango kwamba umekuja sasa hivi inabidi tusizae kwanza mwaka huu, tusubiri kwanza hata baada ya mwaka mmoja na nusu ndo tu ubebe mimba uzae. Lakini watu wa Tanzania wanachokitaka sasa hivi kwa Biliana na Harmonize ni mtoto. Na utafikiri wenyewe wanahusika watampelekea hata Pampers. Utafikiri wenyewe labda watasaidia hata kulea. Kwa hiyo subiri kwanza utengeneze misingi iwe bora, alafu mambo ya kuzaa utazaa tu kwa sababu ipo, ni maamuzi tu kwamba this time sasa tunahitaji tupate katoto, au unasemaje baby? Sasa Biliana bana anaweza kuposti video hapa kwenye page yake ya Instagram akiwa room kwake kwa yeye na mpenzi wake Harmonize, wanaenjoy maisha, wanakula maisha. Mtu angalia kwanza video alafu tuone wadau wanasema nini kwenye comments. Kabla tuangalie video, watu wakamwambia una enjoy, unakula mali za kaka yetu. Na watu walikuwa wanamwambia kwamba Biliana, fanya yote lakini tunakuomba usimfilisi ndugu yetu. Na watu wengine wanasema kwamba Harmonize yeye amekalia tu wanawake, amekalia tu mwanamke na kazi hafanyi tena kama zamani, yani ajitumi, hana investment zozote ambazo akawekeza kama wasanii wengine, kama wanakuwa wanatolea sana mfano wa Diamond, kwa sababu wanasema kwamba Harmonize anapambana na Mondi. Kwa hiyo lakini Mondi yeye ana investment nyingi sana. Wanakuambia yani Harmonize anatafuta pesa ya kula tu. Harmonize yeye anakuwa anatafuta hela ya kula na kulipa pango, kodi ya nyumba. Lakini hafikirii kuwekeza sehemu tofauti. Lakini nasema kwamba huwezi kujua maisha ya mtu. Huwezi kujua maisha ya mtu. Sio kila kitu lazima kwambie mimi namiliki labda ng'ombe 50, mimi namiliki labda kondoo 600. Huwezi kila kitu lazima nikwambie kwamba au mashabiki mjue kwamba mimi namiliki hiki na hiki na hiki. Hapana, kuna investment zingine unafanya haitakiwi mtangazie mtu. Unaweza kuona labda Harmonize anategemea tu lebo ile ndo apate pesa, si afanye nini nini, lakini ana vitu vingine vikubwa zaidi ambavyo vinamfanya anaingiza pesa. Kwa sababu kama kipindi kile WCB akafikiria kufungua redio yeye mwenyewe hata kabla ya Mondi, lile wazo lilitoka kwake. Kwa basi ujue kumbe mshikaji ana akili sana kufanya investment. Yeye mwenyewe ndo akaanzisha ile Zoom production. Kabla Diamond akasema kama tuingie ubia. Sasa imagine kama mtu anakuwa na mawazo ya kufanya vitu kama vile, kwa leo hii ndo kama ubongo umetoka mtoka safi ndo akili ya kujiongeza imekosekana. Kwa akili bado ipo ya kujiongeza na anafanya investment ambazo vitu vingine sisi hatuvifahamu, kwa sababu anaamini kabisa kuna kesho. Mtu yote ambaye anaamini kuna kesho, mimi nipo kwenye kazi hii, kesho sipo, lazima uwe na akili nyingine ya kujiongeza kwamba sasa nifanye nini sasa ili kuweza na mimi nikiwa sipo hapa niweze kusimama mwenyewe. Kama Mungu anavyosema kwamba mimi hata kama siimbi, hata kama ikitokea leo sifanyi muziki tena, nitakuwa na maisha mazuri tu, nitaweza kula, nitaweza kubadilisha magari, vitu kama, kwa sababu anajua investment ambazo kaziweka zinaingiza pesa nyingi. Wewe akasema kwamba Biliana mrembo wetu, Biliana mzuri wetu, mwanamke wetu. Wanasema kwamba chombo ya fundi. Naona watu wanaandika matusi. Wanasema kwamba tembo. Wanasema kwamba I wanna be in the wilderness with you. Wanasema kwamba Konde Gang for everybody, we love you. Wanasema kwamba tunakupenda sana. Wabongo tunakutazama tu, neno ni lile lile, utaachwa. Wabongo tunakutazama tu mwanamke, neno letu ni lile lile, utaachwa. Fanya ufanyavyo, lakini kuachwa kuko pare pare. Kuachwa kuku pare pare charangu. Watanzania wanakuambia wanakutazama tu, yani lakini neno lao wanakuambia ni lile lile la kwamba utaachwa. Utake usitake utaachwa. Huyu anasema kwamba gorgeous my darling, so good. Anasema kwamba wow, so nice.
Wanasema kwamba wow, jamani hatari papa, game ni huyu demu ni mzuri jamani, au nyewe mnasemaje wa Tanzania wenzangu? Hii demu ni kari. Wanasema Sant love. Wanasema you're so very beautiful lady, shemela yetu wewe, shemeji yetu wa taifa ndo wewe tu kiboko. Wanasema you look beautiful, I love you so much darling Biliana. Wanasema my sister in law, wanasema kwamba wow cool. Wanasema kwamba shemeji wa taifa, stunning girl, I miss you, nakupenda sana. Wanasema beautiful woman, wanasema kwamba mpaka akiondoka huyu lazima atuletee mjukuu wetu ndugu yake Zuu. Muda sio mrefu mpaka anaondoka. Lakini pia watu wazungu wanakuwa kama Japani kuzaa kwa mwaka fulani, wanakuwa straight. Hawezi kumlazimisha. La sivyo mtavunja mahusiano. Unajua ni watu ambao pia wanakuwa na misimamo yao. Alafu wanakuwa wanaangalia kwanza huyu ni zae naye kweli au unaona kama Sara amekaa na Harmonize karibia miaka kadhaa, miaka si miwili si mitatu hiyo, lakini Sara hata kichefuchefu, japokuwa Harmonize tudanganya kwamba Sara ni mjamzito na anatarajia kupata mtoto, lakini hatukuona hata mimba, tulikuwa tuioni, vile vile tulikuwa tuoni Sara hata kama jamani Harmonize tupiga kamba. Wanasema kwamba Konde anafaidi sana kwa kweli. Wanasema you are living, wanasema kwamba unajua kwamba watu wanamwonea wivu Biliana, lakini hata haelewi mnachokiongea. Kwa kweli nyie mnajichosha wenyewe, mnaandika vitu vya ajabu ajabu, wakati yeye hana time na kusoma ujinga wenu mlioandika. Yaani mnateseka bure. Kifupi ni kwamba mnaumia bure, yeye hana time na nyie kabisa. Wanasema my favorite artist, wanasema kwamba too much, wanasema much love our sister in law. Don't you rest down our lovely musician please, usije ukamwacha mwamba, tunakupenda sana. Wanasema nasikia una mimba dada, ni kweli? Wanasema kwamba you are so beautiful. Wanasema kwamba Biliana akamjibu, anasema kwamba thank you my love. Huyu anasema kwamba I'm about to unfollow, I'm about to unfollow then refollow because I just can't handle it. You're so beautiful my darling. Wanasema kwamba sema kwamba Konde Boy, this is a view. Akaja sema kwamba definitely must visit. Wanasema kwamba this is stunning. Wanasema kwamba Shemera, wanasema kwamba looking good. Wanasema kwamba Sifa unafaa kuwa balozi wa utalii, we mwanamke ni mrembo. Wanasema kwamba beautiful girl, kali ya tembo, piskali, jeshi, Konde Boy, Harmonize teacher, wewe ni kiboko, uendelea kuwanyosha wenye maumivu waumie mara mbili. Wanasema kwamba welcome to see a beautiful for our country. Wanasema kwamba we shemeji, yule mdogo wako wa kike anaitwa nani? Nimepoteza namba yake, please nitumie. Wanasema kwamba Makonde, wanasema kwamba kind boy unakoje. Wanasema kwamba enjoy with Harmonize. Huyu dada anamfilisi kaka yetu jamani. Wanasema kwamba jamani, si mchezo mwanamke mzuri huyu, yani mwache Mungu aitwe Mungu tu. Kajala afikii chochote kwa huyu mwanamke. Yani mwanamke ni kiboko, yani ni kiboko zaidi ya kiboko. Tafuteni hela jamani, hakuna Remmy Ongala wala sula, wala sula duniani. Unachukua hata malaika ukitaka tu kuwa na pesa unampata mwanamke yote unayemtaka katika maisha yako. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.